Mchungaji akiwepo, uruhusi kunipenda. Mimi sio rafiki yako, mimi ni mlinzi. Kwa mahali penye mlinzi, jambazi lazima ateseke.
Seke.
Hata msema mchungaji vizuri kamwe, kwa sababu furaha yake ni kuona mchungaji anawaacha ili awafakamie. Mchungaji anasema, Mungu anasema ukitaka kuona kuni natawanyika, ukimpiga mchungaji na kondoo utafanya nini? Hivi wewe Mage, kwenye akili yako unafikiri unaweza ukanipiga? Wewe ukipiga kabla hujaamka nishashtuka. Haleluya. Lazima ukae na baba, maana baba kazi yake ni kukudhibiti tu. Ukiona una heshima, una mahusiano mazuri na nani? Na baba. Hiyo heshima ulionayo ina mahusiano na nani? Na baba. Nje na heshima, nje na kibali, nje na baraka, nje na mafanikio, kila mtu amedhalilika. Mtu mmoja aseme, nikiona na heshima Bwana, yuko baba mbele. Nataka tuseme tu. Sema ukiona na heshima, nina baba mlezi. Unasemaje mwanangu? Ukiona kuna nani? Biblia inasema watoto wa Minja hawataomba mikate. Kwa nini? Minja anajua kuwatafuta. Ukiona mshirika au mtoto hashibi, sio kwamba upako upo, ni mlango tu. Ndio utakuta kina kesi kule kwa nani. Kuna mtu mmoja alishaiba Biblia kanisa moja. Aliiba Biblia. Na anajua Biblia yake sio mpya. Tukaingilia huo ugomvi kwenye mkutano mmoja wa Injili hivi. Tulikuwa na umoja wa makanisa. Mshirika akaiba nini? Kama ameiba Biblia, akikuta hela yako. Nikasema tatizo sio huyu muumini. Tatizo ni mlezi. Hana adabu. Na mtoto anayelelewa anamheshimisha babaye. Mtoto mwenye utii anafanya mzazi aendelee kila mara. Angalia mtoto msafi. Nani mwenye mtoto? Nani mwenye mtoto? Nipe mtoto kule dada. Leta mtoto dakika moja tu. Leta mtoto. Leta mtoto. Huyu mtoto huyu. Hebu sema ni msafi. Nikimshika na madereki naye anamtaka tena. Mama Lisa naye chukua. Mtoto mzuri jamani. Hajakaa saa moja usiku naye anachukua. Chukua tena anaenda, anaenda, anaenda. Anafika kule. Eka mtu aseme ule usafi wake unavutia. Sasa kuna watu wanakutaka wewe, sio kwa sababu ni mtoto, wanakupenda kwa sababu unavutia. Yaani hautafutwi au hawasemi njoo huku kwetu kwa sababu ya kitu kingine. Mvuto. Mvuto. Yaani wewe ni msafi. Yaani ukiambiwa tuko na nani? Emedeusi. Unaabudu wapi? Chemchem. Utatupa neno wewe. Nini? Mvuto baba yenu unavuta mpaka kule mnakopita. Faida ya mchungaji akisimama mahali unatambulishwa wewe. Utambulisho wa mchungaji wako unakuwakilisha wewe kila utakapopita kwa jina lake unapata heshima ile ile. Ukionekana na tabia zako wanajua kuzitenganisha kati ya mchungaji na huyu fisi. Hivi wewe mbona babako tunamjua? Wewe unakaga wapi? Wewe unachunga na ng'ombe Daudi? Ndio. Basi wewe unaitwa. Lakini wengine wana tofauti. Ukionekana unashambuliwa, jiambatanishe na baba yako kiroho. Vile vita sio vyako, vile vita viko kwake. Haleluya.
Yesu.
Lakini tumefunga nini? Uona Isa amepita wapi? Bila shaka ndio kule kwenye matundu kule. Na tujiulize, hebu sema hivi ni mrefu namna gani? Mpaka anapita pale. Bila sema akiingia penginepo, anasema penginepo ni nani?
Ni mwizi.
So ndio.
Lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Njoo baba. Tunaongea. Asimama unasema. Piga story na sisi.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo.
Wale waumini wa kanisa la Chemchem wanamfungulia nani?
Amadeus.
Mchungaji. Sio Amadeus. Na wewe ni mwizi. Anafunguliwa na mchungaji. Kwa nini? Wale kondoo wanaheshima kwa mchungaji wao. Akiingia mchungaji, yani sio lazima nije niseme nifungulie. Nani? Baba Sara akiniona anakuja, utaona ninakimbiza ufunguo. Kwa nini? Mchungaji amekuja. Anakuja mchungaji. Na siendi kumtafuta. Kwa nini? Hata wengine wa nje wananijua kwa saa, wananipa heshima kubwa, wananijali. Ila fisi anatafuta mpaka mguu wa mtu. Fisi akikosea njia anakulaga mpaka mguu wa huyu anayechunga ng'ombe. Haleluya. Sema roho ya fisi haitakaa hapa kanisani. Hebu angalia jirani yako. Mwambie kwani wewe ni fisi? Basi usinipigie mdomo. Wewe sio fisi, wewe ni kondoo wangu. Emedeus akiniona nakuja, anawahi mlangoni. Bwana sio mchungaji. Karibu. Kama ni maiki anachukua. Kwa nini? Ukiingia wewe Emedeus na kwambia utasikia toka kwenye hicho kitu tukae hapo. Sogea. Kama unakaa wageni. Kwa nini? Hii nafasi ni ya VIP. Kaingia VIP. Sikiliza, karama ya mtu hailazimishwi, iko kwenye uso wake. Akija atapewa nafasi ile ile. Utasikia hata kwenye mazishi ukienda, kama huko katikati kuna wachungaji katikati yetu tunaomba waje. Wewe unafikiri na wewe jilazimisha siku moja useme ngoja nifanye mchungaji naenda. Pale pale unapoenda kuna watu mtaa wako Yesu ya na yule jamani. Mwenzetu nini tena? Mazishi taribikia watu kwa sababu wanamjua yule mage anafanya kazi ya salu, lakini wameitwa wachungaji waje wakae mbele na yeye ananyuka tu. Sikiliza, sio kanisani tu, hata kwa mataifa wanatakiwa kujua wewe ni nani. Ukikaa tu hivi usiekti mtaani ukihisi wewe ni mwema, walioko mtaani wanakujua kuliko unavyo. Hebu angalie, mwambie mchana ni mtakatifu. Si wamekukamatia kwenye banda. Lakini Jumapili kumbe anaenda kichawichawi lakini amesahau. Yaani kondoo na mbuzi hawakai sehemu. Mama mchungaji, kuna siku watu waliact igizo hapa. Wewe unajua. Nikakuja kukwambia nyumbani kisirisiri. Nikakwambia hivi itakuwa nani ameandaa hilo igizo? Maana niliona mama wanafanya hivi. Nikasema ile kitu iko hivi hivi. Nikamwambia mama mchungaji, maigizo yake kabla hajaletwa kanisani tuyakague. Maana aliyetengeneza hilo igizo sijasema ni mchawi, ila yako vile. Niko pale mbele mimi naangalia. Nikasema shetani hawezi kutuchezea namna hii. Ni mchoro wa chura. Wanacheza hivi. Roho za Nikamwambia njoo hapa. Unieleze wakati watu wanaingiaga kanisani wewe unaendaga? Hapana, niliona ni bora tu niliandaa ni nzuri. Nikamwambia njia uliopitia hii ni ya ile kitu. Chunguza wale anayeigizo sasa. Hana urafiki na mtu wa aina. Nikamwambia kuanzia leo hapatakalika hapa. Na kweli Mungu alivyo ajabu, hapakukalika hapa. Hapakukalika hapa. Hapa tumekaa kwenye meli iendayo Ninawi. Lazima tufike Ninawi. Hatutashushwa, hatutateremka. Piga kelele, sema na iwe. Na iwe. Lazima iwe hivyo. Tuna uwezo huo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme anayefanya hivyo vitu kwa siri asinikumbuke.
Bawabu humfungulia huyu na kondoo humsikia sauti yake.
Mwangalie nena kumwambia ukiona mtu amsikilizi tena mchungaji, uwe makini naye. Amsikilizi nani? Uwe makini. Huyo mtu alishaacha siku kondoo anasikiliza sauti ya mchungaji na hawafungi.